Inaweza kuwa ndio namba maarufu zaidi kuwahi kutokea tangu mchezo wa mpira wa miguu uanzishwe. Yawezekana si ulimwenguni, lakini Tanzania tunaweza kuthibitisha hilo. 184. Mwaka 2025, kama namba zina umaarufu, basi namba hii itachukua namba moja kwa msimu huu ama itachukua ubingwa kwa msimu huu. Karibu sana. Leo ni Jumatano ya Juni 25 mwaka 2025. Tuko hapa sehemu tulioizoea pale ambapo ni machinjio ya dakika 90. Ukisikia mtu anamlaumu Ramadhani Kayoko, ukimsikia mtu anamlaumu Ahmed Arajiga, bado shughuli huwa inafanyika ndani hapo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na MC Jadu. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakupa taarifa, ripoti, habari na matukio yote kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo namba 184. Iliimbwa sana kabla ya Machi 8, lakini baada ya pale kuimbwa kwake kukawa na umaarufu zaidi ya tulivyo uzoea. Karibu sana. Ilikuwa kukuru kakara za hapa na pale, miezi, wiki, siku, hatimaye masaa yamesalia. Tuko hapa tayari, unashuhudia shughuli inaendelea. Ingawaje Simba hawajatupa taarifa yoyote kwamba wanakuja au hawaji, lakini tayari wananchi, mashabiki wa soka nchini Tanzania wamekwisha kuanza kupewa nafasi ya kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kwenda kujiandaa, kutafuta nafasi ama kuchukua nafasi tayari kwa maandalizi ya mchezo huo. Jukumu lao ni kuhakikisha wanaingia, wanachukua nafasi. Baadaye majira saa 11 za jioni tutaungana wote kwa pamoja, sisi waandishi wa habari, wao wapenzi na mashabiki, pamoja na wachezaji, majeshi yote kutoka Lunyasi na Dar es Salaam Young Africans, tukiungana kwenda kushuhudia mbungi hilo. Jukumu letu ni kuhakikisha dakika 90 zitakwenda kuamua. Usahau kwamba leo ndio mechi ya ubingwa, yaani hii hakuna lolote inaweza kutokea pasi na bingwa kufahamika leo. Young Africans ana advantage mbili, ikitokea amepata sare anasalia kuwa bingwa, na ushindi pia unamfanya awe bingwa kwa raha zaidi. Ingawaje wekundu wa Msimbazi Simba, ubingwa wao unahitaji jasho na damu. Bila ushindi wao hawatawazwi kwa machampioni wa msimu huu wa 2024-25, msimu ambao kwao waliutafsiri tangu awali kwamba ni msimu wa kujenga kikosi, ingawaje umefikia kwenye mafanikio ambayo kila mmoja anaweza kuyatafsiri kwa vile anavyoonekana, lakini kwangu nasema ni mafanikio makubwa kwa sababu umefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na sasa mpaka mchezo wa mwisho uliosalia, ingawaje timu zingine zote zimekwisha kumaliza michezo, wao na Young Africans hajulikani nani atakuwa bingwa. Hiyo inathibitisha kwamba licha ya kwamba wanajenga timu, lakini wamefanikiwa pakubwa. Kuhusu swala la ubingwa, tusubiri dakika 90 za leo ndizo zitatupa kipute cha kuonyesha kama watashinda ili wawe bingwa au watatoka sare na kupoteza wawaache wananchi wawe mabingwa. Kuhusu swala la nani atapewa kombe mbele ya mwenzake, tunasubiri baada ya dakika 90. Tuko hapa kuonyesha hali ya nje ya uwanja jinsi ilivyo, mtazamaji wa Ayoma TV, kama ambavyo unashuhudia nje ya uwanja si hali kama ambavyo tumeizoea mara zote, kwa maana ya kwamba umati ukiwa mwingi zaidi majira haya ya saa 5 kuelekea saa 6 za mchana, ingawaje waliojitokeza wanaendelea kuingia uwanjani, jeshi la polisi likiwa na mamlaka ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika, na wenyewe wapo kwenye majukumu yao. Wapenzi na mashabiki jumlisha na waandishi wa habari wanaendelea kutekeleza majukumu ya kukuhabarisha wewe popote pale ulipo. Nani na nini kitatokea ni jambo la kusubiri. Machi 8 watu walipata nafasi ya kuingia, ingawaje majira ya saa 8 hivi za mchana taarifa kutoka bodi ya ligi iliahirisha mchezo huo, lakini huku kwa leo mpaka hivi sasa mambo bado yanaruhusu mchezo huo kuchezeka. Za chini nasema mechi ipo na Simba watakuja. Je, watakuja kweli saa 8? Yani kuanzia saa 8 kwenda mbele ndio tutajua basi lao litapita hapa ama halitopita. Hapo ndio tutajua kama wanakuja au hawaji. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya timu nzima nikiwa sambamba na MC Jadu, Ayoma TV, tuweke pema moyoni.